حبيبي المصطفى منك
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، ما زلنا وإياكم مع حديث أبي هريرة رضي الله عنه كما عند مسلم. قال أبو هريرة رضي الله عنه: ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء. الحديث. إخوتي الأعزاء، إن مما جمع هذا الرجل من أسباب إجابة الدعاء كونه رفع يديه إلى السماء وقت دعائه. وفي هذا يقول عليه الصلاة والسلام كما عند أحمد من حديث سلمان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حيي كريم يستحيي إذا رفع العبد إليه يديه أن يردهما صفرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وفي هذا قال الإمام ابن باز رحمة الله عليه: إن رفع اليدين من أسباب الإجابة إلا في المواضع التي ما رفع فيها النبي صلى الله عليه وسلم، أو كما قال رحمة الله عليه. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 36. Bado tunaendelea na hadithi ya Abi Huraira kama namna ilivyokuja kwa Sahih Muslim. Tunambainisha yule bwana ambaye aliyekusanya kwenye maombi yake kila sampuli ya sababu ya kujibiwa dua, lakini dua yake isijibiwe. Tulimuona katika halaka iliyotangulia ya kuwa yeye alikuwa ni musafir, na tukaona ya kuwa dua ya musafir hairudishwi, lakini kwa bahati mbaya yake ilirudishwa, hatukujua sababu. Ama sababu nyingine ambayo kwamba alikuikusanya kwenye dua yake ni kule kuinua kwake mikono, kama namna alivyotubainishia Mtume sallam aliposema, yamuddu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono yake miwili mbinguni na kumuita Mola wake subhanahu wa ta'ala, lakini kwa bahati mbaya asijibiwe na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Huenda ukajiuliza kizuizi kiko wapi? Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kuona mbele ya safari na tutakuja kujua kizuizi kilichofanya dua yake isijibiwe kiko wapi. Ahibati fillah, yamekuja mapokezi yenye kutilia mkazo ya kuwa mtu anapoinua mikono yake wakati wa dua akamwomba Mola wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamrudishi pakavu. Yamekuja mapokezi kwa Imam Ahmad kutokana na hadithi ya Salman radhiyallahu anhu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kuona haya na ni mkarimu sana Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe vyake, na anaona haya Subhanahu wa Ta'ala pindi anapomuona mja wake ameinua mikono yake miwili anamuomba na anamuita, anaona haya Mwenyezi Mungu kumrudisha mikono mikavu. Allahu Akbar! Huyu ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, anaona haya kumrudisha mja yule aliyoinua mikono yake pakavu bila kumjibia. Naam, lakini je, ni kila tunapoomba dua tutakaniwa tuinue mikono yetu? La, asema Ibn Baz rahmatullahi alayhi, hakika ya kule kuinua mikono miwili wakati wa dua ni sababu kubwa kabisa miongoni mwa sababu yenye kuifanya dua ijibiwe, isipokuwa katika sehemu ambazo kwamba zilizotujilia sisi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akuinua mikono yake wakati wa kuomba dua, mfano kwenye khutba ya Ijumaa, mfano mwingine baada ya swala ya faradhi, kama namna alivyobainisha Ibn Baz rahmatullahi alayhi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.